Halmashauri ya mawasiliano nchini yani C.A.K imeanza zoezi la kutoa leseni za kupeperusha matangazo kupitia mawimbi ya dijitali kwa televisheni tatu ambazo ni KTN, NTV na Citizen. Hii ni kufuatia agizo la mahakama kuu mapema mwezi wa Septemba. Pia waziri wa mawasiliano Fred Matiangi amewaomba Wakenya kuwa tayari kwa uhamisho huo, huku akikana madai ya kuwa Kenya hamna vile vijisanduku vya dijitali. Uhamisho huo kumradhi unatakiwa kukamilika kabla ya tarehe 17 mwezi wa Juni mwaka 2015, ambapo halmashauri ya mawasiliano imekuwa ikifanya mikutano na washikadau ili kupata suluhisho.
In view of the foregoing, Kenya shall implement analog switch off in three phases as follows. Phase 1, to switch off on 31st December 2014, covering Nairobi and its environs. Phase 2, to be switched off on 2nd February 2015 and shall cover Mombasa, Malindi, Nyeri, Meru, Webuye, Kakamega, Kisumu, Kisii, sorry, Nakuru, Eldoret, Nyahururu, Machakos, Narok, and Londiani. Phase 3, to be switched off on 30th March 2015. This shall cover Garissa, Kitui, Lodwar, Lokichogio, Kapenguria, Kabarnet, Migori, Voi, Bwinzau, which is in Kibwezi, Namanga, and all the other remaining sites.
This has been a long and contracted process, but one which we have no choice to embrace given the global digital migration of June 2015.